Kwa nini baraza hili liliundwa? Tukumbuke kwamba mwaka 1945 katika ardhi ya Mombasa paliundwa Jumuiya ya Waislamu wa Afrika Mashariki. Jumuiya hii iliundwa kutokana na mipango ya utawala wa Kiingereza uliokuwepo. Ikaundwa hii jumuiya na HH Aga Khan, His Highness Aga Khan akateuliwa kuwa mlezi wa hii jumuiya, lakini pia katibu wa jumuiya alikuwa kijana wa Kishia Ismailia Aziz Kaki. Lakini pia idara ya uhasibu ya jumuiya ilikuwa chini ya Wahindi wa Ismailia. Na Aga Khan aliwaambia Waislamu wa Tanzania kwamba katika mradi wowote mkichangia shilingi moja na mimi nitachangia shilingi moja. Lakini ilipofika mwaka 68, kwa kuzingatia mabadiliko ya siasa na nchi hizi tatu kupata uhuru, Uganda, Kenya na Tanzania, kila moja baada ya uhuru ilichukua njia yake, na hasa katika mambo ya kisiasa. Wakati Tanzania iliamua kufata siasa ya ujamaa na kujitegemea, Kenya iliamua kubaki katika siasa za kibepari, na Uganda ikawa haijulikani inafata siasa gani. Hali ya kutofautiana kiitikadi ilileta mizozo ya kisiasa ya hapa na pale, lakini hatimaye ile nguvu ya umoja katika Afrika Mashariki ikawa haipo. Kila nchi ilihitaji kuwa na mipango yake, na palihitajika pia tuwe na chombo ambacho kitasimamiwa na wananchi wenyewe wa nchi hii. Ndio sababu ya kuundwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ili uongozi wa Uislamu katika nchi uwe mikononi mwa wananchi wenyewe wa Tanzania, badala ya kuwa juu yao yuko Aga Khan na wao wana control kila kitu. Sasa BAKWATA ni nini? Kitaalamu unaweza kusema BAKWATA ni ijmaa. BAKWATA ni ijmaa. BAKWATA ni makubaliano ya Waislamu. Waislamu wakiongozwa na mashehe zetu na wanazuoni wetu walipokutana kule Iringa mwaka 1968, neno lao ni hili ambalo limo katika utangulizi wa katiba. Sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake. Kwa kuwa tunaamini vile vile kwamba Qur'ani na Sunna ndio vitu viwili vikubwa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameviacha kwa umma wake, na kwamba ili tuongoke ni lazima tuvisome, tuvizingatie na tuvifuate barabara. Kwa kuwa tunakubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu, na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano, umoja na udugu miongoni mwa Waislamu nchini. Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini. Tamko hili kisheria ni ijmaa, ni makubaliano ya Waislamu kuunda chombo hiki kwa ajili ya kusimamia mambo yao. Ijmaa hii ni ijmaa, na Muislamu hapaswi kutoka katika lile ambalo Waislamu kwa umoja wao wamefungamana nalo. Lakini jambo la kuzingatia kama viongozi wa baraza ni kuzingatia ibara ya 4 ya katiba hii. Ibara ya 4 inasema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA litakuwa ndiyo chombo cha kuwaunganisha Waislamu wa Tanzania na Waislamu wenzao, vyombo vingine vya Kiislamu nchini na nje ya nchi. Kwa hivyo kila kiongozi wa BAKWATA wajibu wake wa kwanza wa kuuzingatia ni kwamba yeye ni muunganisha Waislamu. Anatakiwa azingatie kuwa yeye wajibu wake ni kuwaunganisha Waislamu, awaunganishe Waislamu, asifanye kinyume chake. Wajibu wa kiongozi wa BAKWATA ni kuwaunganisha Waislamu, kwa sababu kula kuungana ni fardhu, kula kuungana Waislamu ni fardhu, na kinyume chake ni hatari kubwa, kwa sababu anayeufarakanisha umma adhabu yake ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khutaba wanatuambia wa ahalla Allahu qat'a unuqil mufarriqi walau kana min alladhina yad'una taqwa baina al-anam. Mtu anayefarakanisha umma ni mtu asiyefaa katika umma. Sasa kama kiongozi ni lazima uelewe kwamba wajibu wako wa kwanza ni kuunganisha umma, kufanya umma uwe ni mmoja, alwahdatul islamia, kuwa umma mmoja, atadamun alislami, mshikamano wa Uislamu. Huo ni wajibu wako wa kwanza kwa mujibu wa katiba hii. Lakini kadhalika kiongozi wa BAKWATA anatakiwa azingatie kuwa msingi wa maongozi yote ya baraza na utekelezaji wake na shughuli zake zote utakuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chombo hiki maongozi yake yote yanaangalia Qur'ani na Sunna. Hili ni jambo kubwa sana. Ukiambiwa kwamba chombo hiki maongozi yake yote yanaangalia Qur'ani na Sunna, maana yake ni kwamba wewe kama kiongozi unatakiwa uonekanwe hivyo kwamba kwa maneno yako na vitendo vyako umezingatia Qur'ani na Sunna, umezingatia dini. Na dini nini? Dini ni maadili, dini ni tabia njema. Ad-dinu khuluq, dini ni maadili, dini ni tabia njema. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Lakini kule Allah anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hiyo dini ni maadili, dini ni tabia njema. Lazima kiongozi wa BAKWATA asifike kuwa na tabia njema. Ndivyo ambavyo atajijengea kinachoitwa mamlaka ya kimaadili. Mamlaka ya kimaadili.
Moral authority. Moral authority, mamlaka ya kimaadili ni ile hali ambayo unaowaongoza watakuamini kuwa wewe una tabia njema na unaongoza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kufata katiba ya BAKWATA. Kwa hivyo, kwa tabia zako, kwa maneno yako, kwa miamala yako, ni lazima uwe umesifikana na kuwa na tabia njema. Ukiwa nje ya hapo, wewe huwakilishi Uislamu wala huwakilishi baraza, wewe unajiwakilisha mwenyewe. Nini maana yake? Kwamba ikiwa watu wanaambiana kwamba yule kiongozi wa BAKWATA pale, ukenda na 15,000 yako chochote unachotaka utapata, hii si katika tabia njema. Yule kiongozi wa BAKWATA lakini mtaani wanamguna kwa tabia zake mbaya, hii si tabia za Qur'an, si tabia za Sunna, wala si muongozo wa baraza. Kwa hivyo utaona kuwa tunatakiwa tujipambe na akhlaq, tujipambe na akhlaq, ndiyo katiba inavyotaka. Lakini nguvu yetu sisi kama Waislamu, nguvu yetu sisi tukiwa wana baraza, nguvu yetu, baraza hili ni kama msonge, mfumo wake chini ndiko kwenye watu wengi, juu ni watu wachache, maana ni uwakilishi. Sasa basi, ili tuone Uislamu unasonga mbele, ni lazima baraza hili lirudishwe msikitini. Baraza lirudi msikitini, na kutokea msikitini baraza lifike majumbani. Baraza tulirudishe msikitini na baraza tuhakikishe linafika majumbani. Hii nini maana yake? Maana yake ni kwamba ukiangalia katiba, msikiti ndio kiungo cha kwanza cha kuwaunganisha Waislamu katika eneo husika. Ngazi ya kwanza ni msikiti, na pale katika msikiti ukiangalia mkutano mkuu wa msikiti, utaona kuwa mwenye sifa ya kuhudhuria ule mkutano mkuu wa msikiti ni kila Muislamu anayeishi katika eneo la msikiti na anaswali katika msikiti ule. Hiki ndicho kiungo cha msikiti na familia. Kwa hivyo ndani ya msikiti, kama baraza halina kazi msikitini, basi baraza litakosa kazi kwenye kata, kwa sababu kata ina ratibu yanayoendelea katika msikiti. Kama kwenye msikiti baraza halipo, basi kwenye kata baraza halitokuwepo. Kata itakuwepo kwa ajili ya mambo ya rutini, kuandika barua, kupokea barua, kusikiliza migogoro, kuachisha wake za watu na kadhalika. Itakuwa ndo kazi ya kata, hamna kazi nyingine. Kwa sababu gani? Ngazi ya kata ni ngazi ya uratibu na inaratibu misikiti. Sasa msikitini kama baraza halipo, unaratibu nini? Kata ikikosa kazi, wilaya pia haina kazi. Wilaya ikikosa kazi, mkoa pia hauna kazi. Mikoa ikikosa kazi, taifa pia halina kazi. Kwa hivyo tulirudishe baraza msikitini, tuziimarishe kamati za msikiti. Na ndiyo maana unaona ndani ya katiba kazi kubwa kabisa zimo katika kamati za misikiti. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 15(1) mpaka 12, katiba inasema kwamba Kazi ya kamati ya msikiti itakuwa na mamlaka na madaraka yafuatayo: kutekeleza maagizo na maazimio ya mkutano mkuu katika msikiti, kata, wilaya, mkoa na taifa. Mbili, kushughulikia huduma mbalimbali za msikiti. Msikiti unatakiwa uwe na huduma mbalimbali za kuwahudumia wale Waislamu, lakini kadhalika kufanya dawa kwa Waislamu wanaoishi katika eneo la msikiti. Kila msikiti ni lazima imamu atengeneze kamati ya dawa japo ya watu watatu ya kwenda kuwazungukia Waislamu, na huku ndio kulifikisha baraza majumbani, kuwazungukia wale Waislamu. Unaonaje wewe kama Muislamu ambaye haonekani msikitini, akatoka imamu na watu wanne, watu watano, hodi, nimekuja bwana, tumekuja kuangalia kujua hali yako, lakini msikitini kule hatukuoni na tunajua wewe ni Muislamu mwenzetu. Unaonaje reaction ya huyu? Atapokeaje hili? Dawa inatakiwa ifanywe na msikiti kwenye familia zote zinazozunguka msikiti ule. Lakini leo hatufanyi kazi hiyo, tunaongoja jaula. Wamekuja watu kutoka Pakistani, wanakuja watu kutoka India, baadaye wanakushawishi ufuatane nao kwenye jaula, kiasi kwamba jirani yako huyu unamuona ukiambatana na Wahindi kutoka Pakistani na India, ndio anakuona siku ile jaula jaula, ndio eti unampelekea dawa, wakati katiba inakutaka jambo la dawa liwe ni jambo la kudumu na jambo endelevu na ulifanye wewe. Katiba ibara 15(3). 4, kuanzisha na kuendeleza mafunzo ya dini kwa watoto na watu wazima wanaoishi katika eneo la msikiti. Hili ni jambo ambalo litawaunganisha Waislamu. Wawekeeni Waislamu madarasa, darasa la kina baba, darasa la kina mama, darasa la watoto kwa ajili ya kujifunza dini yao. Hilo ni takwa la kikatiba. Kubuni, kuendesha, kusaidia miradi ya uchumi ya msikiti, kukusanya sadaka, zaka na misaada mbalimbali kutoka kwa waumini na wahisani na kuzitilia katika vitabu vya kumbukumbu. Angalia hapa, msikiti unatakiwa uandae miradi ya kiuchumi na washiriki ni hawa hawa Waislamu, na nafasi zipo. Juzi nilikuwa na ziara mkoa wa Pwani, kwa na ziara siku mbili pale mkoa wa Pwani. BAKWATA mkoa wa Pwani imefanikiwa kuunda vikundi vya kiuchumi 115 vyenye watu 1115. Vikundi hivi vyenye shughuli za uchumi baada ya kuundwa, imewezekana kuvipa mitaji ya shilingi milioni 115, na sasa vikundi vile vinaendelea na shughuli za kiuchumi. Kwa hivyo ngazi ya msikiti na ngazi ya kata na ngazi ya wilaya zinatakiwa zione ni namna gani, mbinu gani zinatumika ili kutengeneza vikundi vya kiuchumi kwa ajili ya kusaidia akina mama. Akina mama hawa wanaumia sana katika hizi ofisi zinazosema kukopesha. Ni hatari sana. Unaweza siku ukamkuta mwanamama analia kwa sababu wenzako wamekuja, sahani wamechukua, sufuria wamechukua, meza wamechukua, kwa sababu anadaiwa, wanamfilisi. Ni lazima tuweke, na njia zipo, njooni tutawaonyesha. Ziko asasi ambazo zinatoa pesa kwa ajili ya mitaji Ya vikundi vya kiuchumi. Kibaha wamefanikiwa na wengine pia wanaweza kufanikiwa. Hivi sasa kupitia Islamic Windows, benki zinazofuata sheria za Kiislamu, ipo nafasi ya kuweza kuunda vikundi na vikapata mikopo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Lakini pia vikundi hivi vikiundwa kwa misingi ya vyama vya ushirika, hata vile vyama vya ushirika vya kuweka na kukopa, bado katika halmashauri kuna asilimia, serikalini kuna asilimia ya mikopo ya akina mama na vijana. Hizi ni fursa, ni lazima zitumike, na namna ya kutumika ni kuimarisha ile nguvu ya Waislamu kulitambua baraza katika ngazi ya familia, katika ngazi ya msikiti na kuendelea. Kwa hivyo ukiisoma katiba yetu, katiba hii ina kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu, kwa ajili ya uongozi wa Uislamu. Shida ni wewe namna gani unaitekeleza hii katiba kwa nafasi yako. Lakini pia shida ipo katika uongozi. Kama nilivyosoma ibara ya 5 kwamba msingi wa maongozi ya baraza ni Qur'ani na Sunna. Mkiwa viongozi wa baraza, mnafanyaje kazi? Kwa sababu baraza katika kila ngazi ina viongozi wakuu. Msikitini imamu na kamati yake. Kata kuna halmashauri ya kata, kuna baraza la mashehe la kata, lakini juu yake kuna viongozi, shekhe wa kata, mwenyekiti wa halmashauri ya kata, katibu wa kata. Wilayani kuna shekhe wa wilaya, katibu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Mkoani kuna shekhe wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Namna gani ya kufanya kazi? Namna ya kufanya kazi ipo katika sura ya 42, Suratu Shura, aya ya 38, walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu as-salah wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale ambao wamemwitikia Mola wao wakasimamisha swala. Kigezo cha kwanza cha kiongozi wa baraza ni kuwa anatimiza swala tano. Lakini tunajua kuna viongozi msikitini hajulikani mpaka siku ya ziara. Kama kumekuja ziara, kiongozi mkubwa kaenda pale, na yeye ndio inabidi siku ile aonekane pale. Hata waumini hawamjui kama ndio kiongozi. Akisimama kutoa salamu mpaka anaikosea kwa sababu hajazoea. Kwa hivyo kumwitikia Mwenyezi Mungu, tayari wewe ni Muislamu. Kutekeleza swala tano iwe ni pambo la kiongozi wa baraza kuwa anatekeleza swala tano. Na ukiitekeleza swala tano vizuri itakuepusha na mengi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini wa amruhum shura bainahum, na jambo lao ni kushauriana baina yao. Nini maana yake? Maana yake hili ni baraza. Katibu wa baraza asifanye maamuzi ya baraza peke yake. Mwenyekiti wa halmashauri asifanye maamuzi ya baraza peke yake. Shekhe asifanye maamuzi ya baraza peke yake. Wa amruhum shura bainahum, wanatakiwa washauriane. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mufti ameonyesha mfano mzuri kule makao makuu. Kuna kikao cha mufti, mwenyekiti na katibu mkuu. Hiki Kinaweza kuitwa wakati mwingine morning call au evening call, kwa mujarradi wakati gani kimekutana. Lakini maana yake ni kwamba lazima viongozi katika kila ngazi wawe na kikao cha kutafuna mambo kabla ya kupeleka kwenye vikao. Hiki kitawajengea uaminifu baina yao, kuaminiana, kupendana, lakini pia kushirikiana. Kinyume cha hapo, shekhe atakuwa na mambo yake, katibu atakuwa na mambo yake, mwenyekiti atakuwa na mambo yake, na kila mmoja atakuwa na mambo yake. Kwa hivyo wa amrukum shura bainahum, kama tunavyoelekezwa na Qur'ani, ni jambo muhimu, na ukiliacha hilo, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni lazima kutoa ulicho nacho. Dini hii itaendeshwa kwa mambo mawili tu, kutoa na kujitolea. Kutoa ulicho nacho katika mali na kujitolea wewe mwenyewe, nafsi yako, nguvu zako, wakati wako na kadhalika. Kwa hivyo utaona kama tunakuwa na kikao hiki cha kazi baina ya viongozi wa juu, mizozo mingi itapungua, lakini hata kuchimbana chimbana pia kutapungua. Maana uzoefu tulionao sehemu nyingi ya uongozi ni mambo ya kuchimbana, ni mambo ya kuchimbana. Na wakati mwingine kama kuna miradi, katibu akipita anachukua chake, mwenyekiti akipita anachukua chake, shekhe akipita anachukua chake, hali namna hiyo. Hatimaye hakuna umoja wa uongozi, na kukosa umoja wa uongozi, baraza pale linakuwa limestak, halendi mbele. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani ya Uislamu, nasaha yangu kubwa kwenu, tulirudishe baraza msikitini na tulifikishe majumbani. Nguvu yetu ni kuungwa mkono na Waislamu, na Waislamu huweze kuwapata mpaka uwe na ushirikiano nao. Waislamu huwezi kuwapata mpaka waamini kwamba upo kwa ajili yao. Waislamu huwezi kuwapata mpaka waamini kwamba wewe pia unaaminika kwa tabia na maneno yako na vitendo vyako. Ni muaminifu, wewe ni mkweli na wewe ni mwaminifu. Hayo tukiyapata, sehemu kubwa ya changamoto zetu itakuwa imeondoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.